Mikono yako juu, sema tunakuabudu Bwana, kwa kuwa unastahili Bwana. Hatuna
Sana. Inua mikono yako, mpigie Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya! Wewe una kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Hai. Amen. Naomba uketi uwepo wa Bwana. Siku nyingine tena ambayo Jehova ameifanya maisha yetu na sisi tunaishangilia na kuifurahia. Sasa fungua pamoja nami neno la siku hii ya leo kutoka katika kitabu Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 1, lakini pia nitasoma Mwanzo mlango mstari wa 12 mpaka wa 17. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Nitasoma mistari michache, nitasoma kwa kurukaruka, sita forward kwa sababu ya muda. Mstari 21 ya Mwanzo, cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Nitasoma Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 12 mpaka wa 17. Sasa nisome Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Biblia hivi, na mimi nisome katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wanaoamini Biblia wangesema amen kubwa. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hivi ndivyo alivyonena Mungu, msile ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati, mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, pendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika. Basi alitoa katika matunda yake akampa na mumewe, naye akala. Wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mstari wa 21. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na Hawa mavazi ya ngozi. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na Hawa mavazi ya ngozi akawavika. Soma pamoja nami kitabu cha Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 12 tena mpaka wa 17. Mwanzo mlango wa 10, mlango wa 9, Mwanzo 9 12 pale mpaka 17. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, Hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi naweka upinde wangu winguni. Mimi naweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Naweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakapokuwa nikitanda mawingu juu ya nchi kati yangu, hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika watu wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Amen. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, libarikiwe jina lako kwa matendo yako ya ajabu. Asante kwa sababu unatupenda upeo, Baba yetu wa mbinguni. Hayupo Mungu aliye kwa mfano wako katikati ya miungu yote. Umetamalaki. Jehova, libarikiwe jina lako katika ibada hii. Asante kwa ajili ya hawa walioko hapa na wale wanaotusikia wakiwa majumbani, wakiwa katika vyombo vya usafiri, wakiwa magerezani, wakiwa mahospitalini na mahali popote ambapo sauti hii inafika. Baba, ninakuabudu kwa ajili ya watu hawa. Kusanyiko hili ni kubwa. Jehova, ninakusihi ulikumbuke agano lako, ukaseme na watoto wako katika ibada hii. Usiseme nasi kwa mafumbo. Tazama, ninakusihi useme nasi waziwazi, tuweze kusikia na kuielewa sauti yako na nia iliyo katika Kristo Yesu ya kutukomboa na kuvunja nira na vifungo katika maisha yetu. Uwepo wako ajabu ukapate kulifunika kanisa hili. Utukufu wako wa pekee ukapate kumwatamia kila mmoja. Ninasimama na kunyamazisha kimya kila kitu kinachosema mabaya katika maisha ya watoto wa Mungu, au ni magonjwa, au ni dhiki, au ni mateso, au ni huzuni, au ni dhambi, au ni shetani anayewahangaisha watoto wa Mungu. Saa hii ya mahubiri ninanyamazisha kila sauti ya kelele nafsini mwao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kitu kikanyamaze kimya, Jehova, na kila fikra isiyomtii Kristo ifanyike mateka tangu sasa. Hofu na uwepo wako ajabu ukapate kulifunika kanisa. Wabariki watoto wako Baba yangu. Asante kwa sababu utasema nasi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Jehova hayo makofi, hayatoshi. Piga ya kueleweka mbele za Bwana asubuhi ya leo. Haleluya! Leo nimetumwa na Jehova nilete ujumbe huu wa pekee tunapomalizia Kwaresma ya mwaka huu. Leo ni Jumapili ya mwisho.
ya Kwaresma, Jumapili ya mwisho kabla ya Pasaka. Tunamaliza Jumapili hii na tumeenenda katika majivu na tumeenenda katika kuomboleza. Wengine hata walikuwa wamefunga kwa siku 40, na Jumapili hii ni ya mwisho. Na sasa tunasimama pamoja na wale waliomlaki Bwana, wakatandika mavazi yao, wakabeba mitende, wakisema Hosiana, mbarikiwa, heri ajaye kwa jina la Bwana, kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Haleluya. Na mimi kama mteolojia pia nilikaa nikitafakari pamoja na Mungu, na Roho Mtakatifu akanipa ujumbe wa kusummarize katika Kwaresma, kuweka maana halisi. Kwa nini Kwaresma? Kwa nini siku 40? Kwa nini leo tunakamilisha siku ya mwisho ya Jumapili kabla ya Pasaka? Na kwa nini Yesu kubeba msalaba? Na ni kwa nini kusulubiwa? Kwa nini kufa? Kwa nini kufufuka? Kwa nini kuishi? Kwa nini mwana wa Mungu pekee aliyeukomboa ulimwengu? Haleluya! Na kwa sababu hiyo nikasikia nikipewa ujumbe katika hicho kitabu cha Mwanzo, na ujumbe mfupi kabisa wa neno la Mungu ambao ningetamani usikie na tena upenye katika maisha yako. Na mahubiri yangu asubuhi ya leo unasema, Adam, uko wapi? Hiyo ndio sauti tu ambayo nilisikia Roho Mtakatifu akisema nami juu ya ibada ya siku hii ya leo. Adamu, uko wapi? Where are you, Adam? Uko wapi, Adamu? Ni sauti iliyosikika bustanini. Pengine mimi kama mhubiri ninaweza nikaizungumza hiyo sauti, huo wito wa Mungu wa kumwita mwanadamu, Adam, uko wapi? Na kama ningetaka kuhubiri vizuri ningesema ondoa Adamu, alafu kila mmoja aweke jina lake. Na kama ningekuwa ninaweka jina langu, ingekuwa Mchungaji Kimaro, uko wapi? Sauti ya Jehova inayoita katika maisha ya mwanadamu. Where are you, Adam? Adam, uko wapi? Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ndio sauti ya Mungu, na hiyo ndio sababu ya Kwaresma, ndiyo sababu ya Pasaka, ndiyo sababu ya msalaba, ndiyo sababu ya ukombozi. Sauti ya Jehova haikuwa ni sauti ya kuita kama mtu anakunywa juisi yuko kwenye air condition. Ni sauti ya bitterness, sauti ya huruma, sauti ya uchungu, sauti ya maumivu, mahali ambapo Mungu alimweka Adamu. Alipokuja hakumkuta pale alipotazamia ya kwamba angemkuta, na sauti yake ikaita, Adamu, uko wapi? Ni sauti ya uponyaji, ni sauti ya huruma, ni sauti ya rehema, ni sauti ya kutafuta, ni sauti ya kufuatilia pale ambapo mwanadamu aliangukia, pale ambapo mwanadamu aliasi. Ninyi mnafahamu katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomwambia mwanadamu asile tunda la mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu siku atakapokula atakufa kwa hakika. Biblia inasema shetani na Ibilisi akitumia sura ya nyoka alienda akazungumza na mwanamke bikira aliyeitwa Hawa, akamwambia, je, ati. Najua kuna sentensi tata katika maisha ya kiroho na watu lazima wajue sentensi inayoanza na ati, ikiwa, kama, ni sentensi tata na ni lugha ya shetani. Mara nyingi wa theolojia tumesema ni sentensi inayokuweka katika mashaka. Hata kama umeshuhudiwa, nenda kamwekee mtu fulani mgonjwa mkono na atapona, alafu mtangazia kwamba umepona, ndani yako ghafla Sauti ya shetani imekuwa ikisema na wengi, ikiwa kama hatapona watakuonaje wale waliokusikia? Ikiwa kama haitatokea itakuwaje? Pengine una maono ndani ya maisha yako, kama hatapona huyo mtu, kama haitatokea, kama pengine hata una maono ya kujenga nyumba, halafu unafika mahali unataka kuanza msingi, unasikia sauti inasema nawe kama hautaweza kumaliza itakuwa aibu, bora usijenge, endelea kupanga. Unataka kwenda kukopa kwa ajili ya biashara, kama ikiwa eti. Shetani anasema na watu wanawatishia mioyo yao mara nyingi. Maono ya watu yamekatizwa na hizo sentensi. Kama hautafanikiwa, nataka kununua gari nilifanya la biashara, ikiwa litapata ajali itakuwaje? Na umeacha na kununua na hiyo gari. Kijana mwingine anachumbia na anataka kwenda kumwambia yule dada ya kwamba I love you so much. Anataka kwenda kumwambia nina matazamio na nina mpango uwe mke wangu, na shetani anamwambia na ikiwa ana mchumba mwingine. Unakuta vijana wamekomaa ndevu kama siliwaya, hawajaoa mpaka leo, wamepigwa stop. Kama ikiwa eti. Na mchungaji mmoja nilishuhudia, anasema wakati alipokuwa anakwenda kuchumbia, amesikia ndani anataka kwenda kumwambia yule dada habari ya maono alionayo juu yake, na sauti inamwambia ikiwa ana mchumba mwingine, kama ameshaposwa, na wewe unakwenda na watakuonaje na wewe ni mchungaji na umevaa joho la kichungaji na una upako. Akaendelea kukaa mwaka ukaisha. Halo, mbona anasema kama ikiwa eti, mkwara wa shetani. Biblia inasema Hawa akaingizwa katika mashaka ya kuharibu maono yake. Na Biblia inayosoma inaniambia mwisho akala tunda lililokatazwa na Mungu, akampa na Adamu. Hapo walikuwa ni wachumba, wale wa teolojia na wasomaji wa Biblia. Hapa hawajawa mume na mke bado, hawana ndoa, hawa ni wachumba walikuwa. Na mwisho akamwita na Adamu, akampa tunda la mti ule uliokatazwa. Wakala, wakafumbuliwa macho na wakafa. Walikufa siku hiyo hiyo. Maanake Biblia inasema siku moja mbele za Bwana ni kama miaka 1000 mbele za wanadamu. Adamu alikufa akiwa na umri wa miaka 930, hakumaliza siku moja, haikutimia miaka 1000 bado. Kwa hivyo walikufa siku hiyo hiyo. Lakini kilichowashawishi kitheolojia, tunasema mwanadamu anataka umaarufu. Shetani alimwambia Hawa, hamtakufa, mtafumbuliwa macho, mtafanana na Mungu. Kwa hivyo kilichomsababisha Hawa akaanguka kwa kudanganywa na shetani ni kuahidiwa umaarufu, ambao kwa kweli leo umaarufu umewaangamiza wengi. Na ninazungumza juu ya Adamu uko wapi? Sasa kuna hoja 10 za kitheolojia, hoja 10 za msingi za kitheolojia ambazo zipo katika Biblia juu ya utimilifu wa hiyo sauti ya Mungu iliyokuwa ikiita Adam uko wapi? Kuna hoja 10 za kitheolojia, na hoja hizi 10 za kitheolojia zinathibitisha hatua za kimungu za kumfuatilia mwanadamu baada ya kuasi. Kama yuko mahali ambapo alitazamia awepo na kwa kweli hayupo, Mungu ana hatua alizochukua, na watheolojia tumeziita hoja 10 za kimsingi za kumfuatilia mwanadamu. Hoja 10 ambazo kama alipotea katika njia hiyo. Unajua, Watu ambao wamewahi kupotelewa na wanafamilia. Mimi niliwahi kupotelewa na mdogo wangu, ninajua. Kusikia mtu anatangaza kwenye redio amepotelewa na mtoto, ninaujua uchungu wake. Mimi na Yakobo tunajua. Yakobo alipotelewa na Yusufu, na mimi ninajua. Ile njia ambayo alipita yule anayetafutwa, anayedhaniwa kupotea, mzazi, ndugu, jamaa wa karibu wanaiangalia hiyo njia siku zote, ni hapa alipotelea. Na kwenye matangazo ya magazeti utakuta pameandikwa mara ya mwisho alikuwa amevaa nguo nyeusi, alikuwa amevaa t-shirt nyeupe, alikuwa amevaa viatu hivi. Wanaangalia ile njia ambayo yule mtu aliyepotea alienda nayo. Mara ya mwisho alionekana Magomeni, mara ya mwisho alionekana Bagamoyo, mara ya mwisho alionekana Arusha kwa mfano. Mara ya mwisho watu wanatafuta ni wapi pale ambapo alipotelea, wapi. Na Mungu alipoita Adamu uko wapi? Kwa sababu alifika kwenye bustani ya Edeni, pale alipotazamia mkute Adamu hakumkuta, alimkuta mahali pengine ambapo moyo wa Adamu umejaa mashaka. Biblia inasema ameona woga, amekimbia mbele za uso wa Mungu, ameenda akatafuta majani ya miti mabichi akajivalisha kwa sababu ya aibu. Niliwahi kuhubiri tena mahali fulani nikasema changamoto ya kwanza ambayo mwanadamu alikutana nayo hapa duniani ni aibu. Na teknolojia ya kwanza ambayo mwanadamu aliwahi kufikiri na kutimiliza sayansi ya teknolojia ya kwanza ni ushonaji. Kwa hiyo teknolojia ya kwanza ya mwanadamu ni fundi cherehani. Haleluya! Watu wasikudharau mafundi cherehani. Ninyi ndio mmefunika aibu za watu. Ninyi ndio mmehakikisha watu wanapendeza. Wakiitwa smart ni kwa sababu ya mafundi cherehani. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio teknolojia ya kwanza. Kurusha ndege, teknolojia ya juzi. Mtandao wa Tigo, teknolojia ya jana. Lakini teknolojia kongwe, kushona. Haleluya. Ilianzia pale pale kwenye bustani ya Edeni. Na wakashona magome ya miti, wakayafanya nguo. Miti ambayo hayana matumaini yangeweza kukauka mara tu jua lilipokuwa linaendelea kuwaka. Kadiri mti unavyoendelea kukaa, matawi yake
yanapukutika na huo mti utabakia kuwa empty
kwa kawaida, hautabaki kama ulivyo. Wakajishonea mavazi ambayo yalikuwa ni ya kitambo kidogo. Jehova alipokuja akaongea na Hawa pamoja na Adamu, hawakuwa na nafasi ya kutubu. Adamu alisema ni huyo mwanamke uliyenipa. Mwanamke akasema ni nyoka. Hakuna mtu aliyesema Jehova unirehemu, Bwana unisamehe. Kwa nini mwanadamu ana moyo mgumu wa kutubu katika maisha yake? Lakini pasipokuwa na toba, nisikilizeni vizuri kanisa, mjue maana ya Kwaresma, alafu mtafahamu maana ya Lutheran theology inayosema basi tunaokolewa bure kwa neema pasipokuwa na matendo ya sheria. Wokovu ni kipawa cha Jehova mwenyewe. Haleluya. Justification by faith. Tunahesabiwa haki bure pasipokuwa na matendo ya sheria. Hawa wametenda dhambi, hawa wameasi, wamekwenda kuchakachua mavazi. Yaani uchakachuaji ulianza pale pale kwenye bustani ya Edeni. Wakachakachua, wanafikiri wamevaa nguo, wameenda kutafuta majani ya miti, wakachakachua, wakajivalisha mambo ambayo hayana stamina, hayana uwezo wa kustahimili jua, hayawezi kustahimili baridi, hayawezi kustahimili. Wakajifunika kwa mavazi pasipo kutubu. Biblia inaniambia Mungu alipokuja, kwa sababu ni yeye peke yake asiyetaka wanadamu waaibike. Hata kama watesi wako wanatamani uaibike, lakini yupo Jehova ambaye hataki uaibike kwa gharama yoyote. Pasipo toba, pasipo kutubu, Biblia inaniambia yeye alipomwita Adamu, Adamu akamwambia ninajisikia niko uchi, nimejificha.
Nimeisikia sauti yako Bwana, lakini nimejificha. Biblia inasema pasipo kutubu kwa Adamu na Hawa, kwa sababu Baba wa mbinguni ni wa rehema na huruma, akaenda kutafuta mwanakondoo, akachinja mwanakondoo, ni mchana, akachuna ngozi. Biblia inaniambia akakadiria saizi ya Adamu na saizi ya Hawa, maana walikuwa wamejificha. Na hii teknolojia ya Mungu ilipita ya mafundi cherehani wa leo. Mafundi cherehani mpaka waweke futi wapime. Jehova alipokuja akatafuta mavazi ya ngozi, hakuwa na futi, alikadiria Adamu atakuwa na uwazi na unene huu, kiuno chake ni hivi. Biblia inasema haikuwa ni mwanakondoo mmoja, walichinjwa wanakondoo wa kupatikana mita za kutosha, wakamvalisha Adamu na Hawa mavazi ya ngozi. Mpigie Jehova makofi mengi ya kueleweka asubuhi ya leo. Mavazi ya ngozi ambayo sio mavazi ya kunyauka, ambayo sio mavazi ya dharau. Watu waliovaa kiatu cha ngozi hapa, unaona kila saa wanatikisa mguu. Kwa nini? Uone ni kiatu cha ngozi. Watu walio na pochi ya ngozi hapa, utaona hata wakati wa sadaka wataning'iniza wanazo hapa, kwa sababu ni pochi ya ngozi. Kwa maana nyingine, vitu vya ngozi ni vya thamani, na Jehova aliwatengenezea mavazi original, akayaondoa yale magome ya miti, akawavalisha mavazi ya ngozi, akaificha aibu yao. Maana ninamwabudu Mungu ambaye hatapenda mwanadamu akaibika, hata kuacha ukaibika, hata kuacha ukateseka, hata kuacha ukakataliwa. Pigie Jehova makofi mengi ya kueleweka asubuhi ya leo. Biblia inasema yeye aliyemvalisha. Ni maombi yangu asubuhi ya leo niwaambie, hata kama ukoo wangu umelaaniwa, hata kama kuna dhambi baba zangu walifanya, hata kama mimi mwenyewe nimetenda dhambi, lakini Jehova yeye yule uliyemvalisha Adamu na Hawa mavazi ya ngozi pasipokuwa na kutubu, na mimi utanivalisha mavazi ya ngozi asubuhi ya leo. Nitavalishwa mavazi yangu. Ayayayayayayayaya. Nitavalishwa mavazi yangu. Wangapi wanasema tungetamani kuvaa mavazi ya ngozi asubuhi ya leo, ambayo tutavalishwa na mikono ya Jehova? Ndiyo ile rehema ya ajabu, ndiyo ule uaminifu wa kimungu, ni ile neema imwokoayo mwanadamu. Ayayayayayayayay. Haleluya! Yeye akatengeneza mavazi ya ngozi. Ni huruma ya namna gani? Ni upendo wa namna gani? Ni heshima ya namna gani ambayo Mungu alimpa mwanadamu? Na mimi ninajua kuna wahubiri wanahubiri wakati mwingine wanawatia watu mkwara kana kwamba wanaendelea kuwatenganisha wao na Mungu. Mungu ni wa hasira, Mungu ni wa ghadhabu, Mungu anaua, Mungu anafisha. Wewe sikiliza, nataka nikuambie hivi, Mungu ni wa rehema nyingi sana. Mungu ni wa upendo mwingi sana. Mungu ni wa neema ya ajabu. Baba yako na mama yako wanaweza wakakuacha, lakini Jehova hatakuacha. Yeye anaweza kuwa pamoja nawe kila mahali. Haleluya. Watu wengine wamehubiri, sijui mahubiri haya yanatoka wapi. Wanawapa watu mikwara, tena hata toba yako haijasikiwa. Ulitubu, ulitubuje? Ulivaa magunia, ulijivika majivu, ulitoa na sadaka juu ya hiyo toba yako, haijasikilizwa bado. Wewe pasipo sadaka, pasipo toba, walivalishwa mavazi ya ngozi. Yeye ni Jehova mwenye huruma. Piga makofi ya kueleweka mbele za Bwana asubuhi ya leo. Ninataka nizungumze juu ya huruma ya Mungu katika maisha yako. Hakuna kitu ambacho kimesalia katika maisha yetu ambacho Jehova hatakiondoa. Biblia inasema kila mlima na kilima kitashushwa, kila bonde litajazwa, mahali palipopotoka patanyoshwa, na yeye atatengeneza mapito katikati ya jangwa, atafanya njia. Yeye akatengeneza kwa mikono yake mwenyewe, akatokwa jasho Mungu akiwa anachuna ngozi ya wanakondoo, akatokwa jasho Jehova akiwa anamshonea mwasi mwenye dhambi Adam na Hawa, lakini wavae mavazi.
Nataka niwaambie adui zangu wanaosubiri niaibike, na adui zako wanaosubiri wewe uaibike. Kama aishivyo Jehova, hautaaibika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakati wanasubiri wewe uaibike, ni wakati Jehova anakutengenezea mavazi ya ngozi, ni wakati ambapo jasho lake linato. Ukiniona niko kama nilivyo, ni jasho la Jehova. Amenishonea mavazi ya ngozi, amenifunika, amenificha. Sitaibika nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu yeye yuko pamoja. Ili anishindie na kuniinua. Kuna watu wanasubiri uone aibu. Yaani lini ataaibika huyu? Wewe ngozi zinaanikwa kwa taarifa yako. Jehova atakadiria vipimo hata kama sijamkaribia. Atanikadiria kipimo cha mbaraka wangu kule niliko, atanisitiri hemani mwake, sitaona aibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine wamesubiri watoto wako waone wapate aibu, wavute bangi, wazalie nyumbani, wafeli mashule, na pengine hata kuna mmoja amefeli, wameanza kuhesabu vidole, tumeanza na huyo. Usifurahi sana wewe adui yangu, maana niangukapo nitainuka tena, kwa sababu yupo ambaye ananishonea mavazi yangu. Sijui kama kuna watu ambao wanasema, Jehova unishonee mavazi ya ngozi, na watoto wangu wasitiri, na njia zangu zisitiri, na mapito yangu yasitiri, nisiaibike Bwana, nimekukimbilia. Ayayayayayayayaya. Wale ambao wanamkimbilia Jehova asubuhi ya leo ni hao ambao wangeweza kusimama na kuchandarazi na kupiga makelele mbele za Bwana na kupiga vikelekele. Yeye amesema nitawashika kwa mkono wangu ulio hodari. Yeye Jehova hata kuacha ukaibika. Ayayayayayayayaya. Sasa kuna hoja 10 za kitheolojia. Haleluya. Hoja 10 za kitheolojia. Hoja ya kwanza, ujue ya kwamba nimeitwa na Jehova. Nataka nisome hizo hoja 10, alafu niambie mapepo na mizimu na balaa na magonjwa na kisirani na mizimu na balaa na mikosi na madumadu na parare na nzige na kutu na wezi na wanyang'anyi wapate kujua ya kwamba ipo sauti iliyoniita na hakuna mtu atakayeweza kuipinga hiyo sauti. Hoja, ngoja nitoe hoja ambayo kuzimu watanyamaza kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hoja ya kwanza ya kitheolojia nasema mti ule uliomficha Adamu na kumtenga na uso wa Mungu haukuweza kumsitiri. Hata hivyo, ni mti ule wa msalaba unaomdhihirisha na kumstahilisha mwanadamu mbele za Mungu. Mti wa kwanza ulimtenga mwanadamu na Mungu. Mti wa pili wa msalaba wa Pasaka hii, Ijumaa Kuu kesho kutwa, ndio ambao unamletea mwanadamu heshima na utukufu. Kwa sababu hiyo, kama mwanadamu alipotea kwa mti, atakombolewa kwa mti. Pigie Jehova makofi ya kutosha na ya kueleweka mbele za Bwana. Haleluya. Hoja ya kwanza. Hoja ya pili, theological argument. Hoja ya pili inasema mti ule uliomshawishi Adamu kutenda dhambi ni mti ule wa maarifa. Hata hivyo, ni mti ule wa msalaba unaomshawishi mwanadamu aache dhambi. Na ndio sababu ninahubiri injili ya wokovu asubuhi ya leo. Ni mti ule ulimshawishi mwanadamu akatenda dhambi, lakini kwa sababu ya sauti, Adamu uko wapi? Ni mti ule ule unaomshawishi mwanadamu aache dhambi, na huo ndio ule mti wa msalaba ambao Yesu Kristo aliubeba akamkomboa mwanadamu. Ningetamani kusikia watu waliokombolewa na huo mti wakipiga makofi ya kueleweka. Haleluya! Hoja ya tatu ni mti ule uliopoteza heshima ya mwanadamu. Hata hivyo, ni mti ule wa msalaba unaorudisha heshima ya mwanadamu. Jamani, wastaarabu ni watu waliookoka. Watu wenye heshima ni watu waliokombolewa juu ya huo mti. Ndio ambao wana discipline ya kuelewa waseme nini, wapi na wakati gani. Wanaheshima hata mavazi yao, wanaheshima hata kutembea kwao, wanaheshima hata wakizungumza, wanaheshima mbele za Bwana, wanaheshima katika kila jambo. Na zaidi ya hapo, Biblia inasema mwanadamu akinitumikia, ukinitumikia Baba atakuheshimu. Kwa hiyo hata mbingu zinawaheshimu wale ambao wanamtumikia Jehova. Sijui wale ambao wangesema ninaitaka heshima ya Mungu katika watoto wangu wawe na heshima, mipango yangu Jehova uniheshimu, katika huduma niheshimiwe. Jehova amesema atakuheshimu na hakuna mtu ambaye anaweza kukudharau. Anaoinuka kukudharau ni mbweha na anyamaze. Utaheshimika kwa lazima. Kwa nini? Msalaba wa Kristo. Mti wa pili ulileta dharau, mti wa kwanza ulileta dharau, lakini mti wa pili umeleta heshima. Hoja ya nne anasema mti ule ulioleta magonjwa, ule mti wa kwanza ulioleta magonjwa, kifo na mauti ya mwanadamu, hata hivyo ni mti ule wa msalaba unaoleta uzima wa mwanadamu. Yesu Kristo amesema nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Pigie Jehova makofi ya kueleweka asubuhi ya leo. Katika huo mti wa kwanza ulitoka mauti, mwanadamu akafa kifo cha kupotea asipokuwa na matumaini. Lakini katika mti wa pili Yesu Kristo amesimama juu ya huo mti wa msalaba akasema, tazama nilikuwa nimekufa na sasa ni hai, na mimi ninazo funguo za mauti na kuzimu. Yeye aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo, hata kufa hata milele. Naye kila aishie na kuniamini ajapokufa atakuwa anaishi hata milele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo waaminio hawafi, hata kama tukifa tumepita mautini kuingia uzimani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biashara ya mtu aliyeokoka hatafilisika, hata kama biashara ikifa ameingia mautini, lakini baadaye utamkuta yuko Bangkok, yuko China, yuko wapi, anaendelea kwa sababu ya Jehova Elishadai. Mtu anayelitia jina la Bwana, familia inayelitaja jina la Bwana, mkiona wamepigwa na magonjwa, lakini wakilitia jina la Bwana, mkisubiri kwamba watakufa, na kuambia hamtawaona wamekufa, mtawaona wanaendelea mbele, wanaimba utukufu, haleluya. Ni hao wanaomshangilia Jehova kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Mti ule. Lakini hoja ya tano anasababisha sema ule mti ule uliosababisha kisirani na balaa, laana na taabu ya maisha, hata hivyo ni mti ule wa msalaba unaoleta baraka na amani katika maisha ya mwanadamu. Pale kupigika katika maisha, laana ya ule mti wa kwanza ulioleta mikosi na kisirani, lakini upo mti wa baraka, na huo mti ni ule mti wa msalaba ambao Yesu Kristo alisimama juu yake akasema laana, magonjwa, kisirani, misiba. Akiwa pale msalabani akasema imekwisha laana na mateso ya mwanadamu. Sijui ni wangapi ambao walikombolewa kwa msalaba na ambao wangeweza wakamrejeshea Jehova utukufu wa shangwe na heshima. Hoja ya sita, Biblia inasema mwanamke yule bikira Hawa. Hawa alikuwa bikira, nataka mnielewe sawa sawa kitheolojia. Hakuwa amejuana na mwanaume bado. Walipoumbwa walikuwa wote wawili, wala hawakufahamu, na tena walikaa katika hiyo bustani. Mwanamke yule bikira, sikiliza nikuambie, nitoe hoja za msingi. Kwa nini ninahubiri? Kwa nini ni mchungaji leo? Kwa nini mimi ni Mkristo? Kwa nini ninampenda Yesu? Kwa nini nina hakika ya maisha mengine baada ya maisha haya? Haleluya! Hoja ya sita, mwanamke yule bikira Hawa aliyemsikia shetani kama roho chafu akitumia umbo la nyoka, na wakahojiana kirefu juu ya anguko la mwanadamu. Adamu hakuwepo wakati huo akijadiliana, lakini hata hivyo ni mwanamke yule bikira Mariamu, nisikilize vizuri, Aliyemsikia Roho Mtakatifu wa Mungu akisema naye, naye akitumia umbo la malaika Gabrieli na kuhojiana kirefu juu ya ukombozi wa mwanadamu, na Yusufu mchumba wake hakuwepo. Hoja hiyo, hoja ya msingi. Wakati shetani anajadiliana na Hawa, Adamu hakuwepo. Wakajadiliana juu ya anguko la mwanadamu, wakafanikiwa kuangusha na kuleta mauti. Wakati wa Bikira Mariamu, Roho Mtakatifu akamtumia Gabrieli kama sura malaika, na akasema na huyo mwanamke bikira, ni bikira aliyeleta balaa, ni bikira atakayeondoa balaa. Hawa wanaume hawakuwepo. Adamu hakuwepo wakati shetani anadiskasi na mkewe, akidiskasi na mchumba wake. Yusufu hakuwepo. Wote wameposwa, wote ni mabikira, lakini sauti ya Jehova inaita, Adamu uko wapi? Haleluya! Wangapi wanamuelewa mchungaji hata kidogo? Pigie Jehova makofi mengi sana. Hoja ya saba, mwanamke yule bikira Hawa aliyekuwa lango la dhambi, kifo na mauti ya mwanadamu. Hata hivyo ni mwanamke yule Bikira Mariamu aliyekuwa lango la haki na uzima kwa kumzaa mkombozi wa mwanadamu. Ni bikira aliyekuwa lango la kuleta balaa na dhambi, lakini pia ni bikira amekuwa lango la kumzaa mwokozi wa ulimwengu. Hoja ya nane, mwanamke yule Bikira Hawa aliyechuma tunda la mauti katika mti kwa mkono yake, tena na kumpa mwanadamu akafa. Na tena ikumbukwe, lilikuwa ni tunda la kwanza. Yaani hilo tunda halikuwahi kuchumwa, lilikuwa ni tunda la kwanza. Hapa tunasema firstborn, tunda la kwanza, uzaliwa wa kwanza, limbuko la hilo tunda la mti wa maarifa lilikuwa la kwanza, halikuwahi kuchumwa wakati mwingine. Lakini pia huyo Bikira Hawa akachuma hilo tunda la kwanza. Lakini nataka nikuambie, hata hivyo ni mwanamke yule Bikira Mariamu aliyetoa mzao wa kwanza wa tumbo lake kama tunda la uzima juu ya mti wa msalaba, ili kila mtu aulaye mwili wake na kuinywa damu yake awe na uzima wa milele. Pigie Jehova makofi mengi. Mungu wetu ni wa hekima na maarifa na ufahamu kupita mawazo ya mwanadamu. Haleluya. Bikira akachuma tunda la kwanza la mti ambao haukuchumwa. Leo tungeliita ni limbuko, mzaliwa wa kwanza, lakini ni bikira pia Mariamu aliyetoa uzao wake wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa tumbo lake, akamweka juu ya mti ili kila mtu aulaye mwili wake na kuinywa damu yake awe na uzima wa milele. Na ni hawa watu ambao wamekombolewa, ni hawa ambao wamewekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio maana ya Kwaresma. Msiende tu kusherehekea Pasaka bila kujua kwa nini mnasherehekea Pasaka. Hoja ya tisa, mwanamume yule Bikira Adamu. Naye mwanaume huyo alikuwa bikira bwana. Tafadhali tuelewane, pia kuna wanaume mabikira. Mwanaume yule Bikira Adamu alishawishiwa na mwanamke na kusikia sauti ya mwanamke, akafanya uasi kwa kuvunja sheria ya Mungu. Hata hivyo ni mwanamume yule bikira Yesu Kristo ambaye hakuoa, asiyemgusa wala kushawishiwa na tamaa ya mwili wala kumgusa mwanamke, ambaye alisimama katika heshima ya ubikira wake akasema, kama huyu Adamu bikira aliharibu, na mimi ni mwanaume bikira ambaye nitatengeneza, na katika yeye ulimwengu umepata kukombolewa. Sijui ni wangapi ambao wananielewa kwenye ibada hii wakisema Mungu ni wa hoja, na mimi ninazitoa hoja hizi, kuzimu isikie, maana ya ukoo wa nyumbani kwako wasikie, mapepo yasikie na wachawi wasikie. Tunapoomba unasimama katika hoja za msingi, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye umekombolewa kwa hoja. Aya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 . Hoja ya 10 inasema
Mwanamume yule bikira Adamu aliyelaaniwa katika ardhi na kula kwa jasho la maji, alikula kwa jasho la mwili wake ambalo lilikuwa linatoka kwa njia ya maji, lilionekana kama majimaji ya uchumvi uchumvi katika maisha yake. Hata hivyo ni mwanaume yule bikira Yesu Kristo aliyevunja laana ya ardhi kwa jasho la damu, ili kila amwaminie awe huru mbali na laana ya ardhi kwa jina la Yesu Kristo. Pale kwanza Mungu alimwambia Adamu, ardhi itakutolea chakula, kwa jasho utakula, itakuzalia michongoma. Ilikuwa ni suffering ya mwanadamu. Na kwa jasho lile Adamu alilokuwa anahangaika nalo, na huyo bikira mwanamume, alitokea mwanaume mwingine bikira, jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareti. Alipokuwa Getsemane, Biblia inaniambia akaomba kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako, na hali yake ikabadilika, yakatoka matone ya damu, jasho la damu likatiririka mpaka nchi, likaiponya nchi na laana ya jasho. Yeye sijui ni wangapi ambao wangetamani sasa Jehova afanye mepesi maisha yao, wale ambao wamepita katika kusafa. Kuna watu ambao wanasema kila kitu, wengine watapita, lakini mimi ni mtu wa kusafa, ni mtu wa mateso, ni mtu wa kuchoshwa, wa kuonewa, wa kudhulumiwa. Nataka niseme asubuhi ya leo, hilo jasho la damu ya Yesu Kristo lililotoka Getsemane likayaponye maisha yako. Hautakuwa mtu wa kusumbuka, hautakuwa mtu wa kufanyia kazi za bure na za kisirani. Kila utakalolifanya litafanikiwa sawasawa na Zaburi ya kwanza, asema Bwana wa mabwana. Sijui ni wangapi ambao wangeweza wakamshangilia Jehova kwa matendo hayo makuu. Hizo ni hoja 10 za msingi, 10 theological points and arguments, pointi 10 za kitheolojia ambazo ni hoja za msingi. Kwa nini mimi leo ninasimama hapa kuhubiri? Kwa nini wewe leo unaitwa Mkristo? Kwa nini sasa umeokoka? Kwa nini uombe na utazamie kupokea kutoka kwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu? Nataka niwaone watu ambao wanasema sasa tunaelewa. Ndugu zangu wapendwa, namjua Mungu ninayemwamini. Sina mashaka na kile ninachokiamini. Umenisikia sawa sawa? Ninamjua Mungu ninayemwamini na sina mashaka na kile ninachokiamini. Kwa nini ninasema hivyo? Ninajua ya kuwa nimeitwa. Haleluya! Yaani kuzimu lazima isikie, mapepo lazima yajue, majini lazima yafahamu, balaa lazima ijue, kisirani lazima kifahamu, magonjwa ni lazima yajue ya kwamba ipo sauti ya Jehova inayoniita na iliyoniita. Niko wapi? Imeniita, imenitafuta, imeniambia uko wa. Sijui ni watu wangapi ambao wanasema hiyo sauti inapenya katika maisha yangu, inapenya maisha yangu ya kiroho, inapenya. Nimeitwa. Kuzimu hakutaweza kunishikilia. Kwa nini? Nimeitwa na Jehova. Mapepo hayataweza kukushika. Kwa nini? Umeitwa. Watoto wako hawatakuwa mazezeta. Kwa nini? Wameitwa. Na kama kuna maombi ambayo tutafanya asubuhi ya leo, ni maombi ya kuwaita watu watoke kwenye mashimo na vifungo na laana na misiba na mateso na mashaka na mahangaiko. Na wengine hata wamefanyiwa ibada za mazishi, wamezikwa, wamefungiwa riziki zao. Asubuhi ya leo ninataka nisimame nikitangaza, hakuna mahali ambapo panaweza kukushika. Kutoka lazima utatoka, kwa sababu umeitwa. Ningetaka nione watu ambao wanasema, mchungaji, nimeitwa na Jehova, magonjwa hayataweza kunipata kwa sababu nimeitwa. Hamjanielewa sawa sawa. Yesu Kristo alikwenda kwenye kaburi la Lazaro, akaenda kwenye familia ya Mariamu na Martha, wakamwambia Lazaro amezikwa siku 4 zilizopita, tena sasa ananuka. Yesu alipoenda akawaambia, nipelekeni nione mlikomweka. Akafika pembeni mwa kaburi, alisimama ng'ambo ya kaburi na akasema, kama vile Mungu alivyomuita Adamu kwa jina. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, Jehova atakuita kwa jina.
Mama, una mtoto ameharibika kwenye familia, ni mzigo. Asubuhi ya leo Jehova atamwita kwa jina lake pale alipo. Yesu alisimama ng'ambo ya kaburi akamwambia, Lazaro, njoo huku nje. Ghafla Lazaro akatoka kaburini amefungwa vipande vya sanda, akawa hai. Hata kama historia imefungwa, yeye atakuita. Nisikilizeni mwelewe. Historia ya Lazaro ilishasomwa. Marehemu hayati, alikufa, alizaliwa, alikufa. Ugonjwa wake ulikuwa ni homa ya mapafu, alikuwa na kipindupindu, ni ukimwi. Watu wamemaliza, historia imefungwa. Kama ambavyo kuna watu ambao hata we mwenyewe unajiona kwamba historia ya maisha yako imefungwa. Haitafungwa. Kaburi halitakuzuia, mazingira hayatakuzuia, maisha yako hayatakuzuia, balaa haitakuzuia, kisirani hakitakuzuia. Jehova atakuita kwa jina lako. Ni wangapi ambao wanasema tunataka kuisikia sauti ya kuitwa na Jehova? Ni hao ambao wangeweza kumshangilia. Mimi sijaona watu ambao wanasema tunaitwa tutoke katika balaa, katika mikosi, katika kisirani, katika magonjwa, katika misiba. Wale ambao wanasema wanasikia kuitwa ni hao ambao wangeshangilia kwa nderemo na shangwe na vigelegele. Aya. Piga makofi. Na tenzi wimbo nambari ya 40, imba pamoja nami.
Na tenzi wimbo nambari ya 40, imba pamoja nami. Tenzi namba ya 40. Nasi come on. Na sauti yake asafiwe kwa damu na kwa Baba, nimesogea, nimesogea mtini kwako. Come on! Oh, nioshe kwa damu.
Na mabwana, kuna upinde. Simama kwa miguu yako, tunataka tuombe sasa. Mabibi na mabwana, kuna upinde katika maisha yako, hata kama kuna mahali ulikosea wewe au akakosea baba yako na mama yako. Asubuhi ya leo ninasimama mbele za madhabahu hii ya Jehova, nimkumbushe Jehova ule upinde aliyosema atauweka, lile agano la kutokuangamiza, lile agano la kuponya, lile agano la kukomboa, lile agano la kurehemu, lile agano la ukombozi. Pigie Jehova makofi ya kueleweka asubuhi ya leo. Nasema kuna upinde. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini pamoja nami wanasema kuna upinde, na tunautazamia upinde wa Jehova katika maisha yetu. Tunaangalia upinde. Bwana ataweka upinde kwenye maisha yako ya kiroho. Hautakufa kiroho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana ataweka upinde katika maono na ndoto zako zinazotaka kufa, hazitakufa zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana ataweka upinde kwa huyo mtoto ambaye amekusumbua baba na mama, ambaye ameharibika. Jehova ataweka upinde. Wangapi wanasema ninauona upinde ukipenya kwenye hiyo familia? Haya. Ndugu zangu wapendwa, ukiona tukihubiri ni upinde Jehova aliuweka kwenye familia yetu. Ukiona tumeokoka ni upinde wa Jehova. Ukiona tukifanikisha mambo ni upinde wa Jehova, na huo upinde utaanguka kwenye maisha yako. Wangapi wanasema mchungaji, tunauona huo upinde ukianguka kwa watoto wangu, kwa familia yangu? Na mimi ninamaliza nikisema laana zote unazozijua na usizozijua kwenye Jumapili hii ya mwisho wa Kwaresma, ninatangaza kuvunjika na kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie Jehova kwa makofi ya kueleweka na shangwe na vigelegele. Yeye anaweza kutenda katika maisha yetu. Yeye anaweza kufanya mambo makuu. Inua mikono yako juu pamoja nami. Rudia maneno haya pamoja nami, tukitanguliwa na korasi hii inayosema nasikia kuitwa. Wenzetu hawa wa Morning Glory wakiimba pamoja nasi, usikie ule wito wa Jehova ukipenya katika maisha yako, ukipenya katika familia yako.
Ukipenya katika kazi za mikono yako, ukipenya katika mipango yako, uwezo wa Jehova ukipenya, sauti yake ikipenya kwenye makaburi ambako umefichwa, kwenye mibalaa na nuksi na mikosi ambayo umetabiriwa, yeye anakuita kutoka huko, na watoto wako watatoka hapo, na mipango yako itatoka hapo, na familia yako itatoka hapo. Hapatakuwa na magonjwa ya kurithi. Unasikia kuitwa. Wengine mko kwenye laini ya magonjwa ya kisukari na presha na vichaa. Jehova atakuita kutoka kwenye huo ukoo, hautakufa kama wengine, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye atakuvalisha mavazi ya ngozi, lile vazi na taji lisilonyauka katika maisha yako. Imba pamoja nasi, nyosha mikono yako, sema nasikia kuitwa. Haleluya Jehova. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova, watoto wako hawa ambao wako nyumbani mwako asubuhi ya leo na wale wanaotusikia wakiwa mbali kwa njia ya redio, neno lako umelituma takribani kwa saa nzima, umesema na mioyo yetu. Na sasa Bwana, ninakusihi kama uishivyo na roho yako ikavyo, ukawabariki watoto wako. Neno lako lililopenya katikati yao likawe halisi. Uwasikie wote wanaoomba katika ibada hii siku hii ya leo. Uwabariki wote, ukatende jambo jipya katika maisha yao. Wewe ni Mungu na wala hakuna aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawaombea watoto wako wote kwa majina yao. Baba, ukawaponye, ukawainue, ukawatakase kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Uyajibu maombi yetu sasa tunapoomba, e Bwana. Amen. Ninawaona watu ambao wamepita katika tanzi na mitego na mashimo katika maisha yao, wamekwama, yaani hawajielewi. Hata wamekuja leo kama vile hata hawakuelewa wanapata nini kanisani. Maisha yao huyaelewi elewi. Hata mtu akikuuliza swali unasema sijielewi elewi. Songa hapa mbele tunapoimba tena hiyo chorus, nasikia kuitwa. Umesikia uko katika mashimo, umekwama, fikra zako zimefichwa, riziki yako imefichwa, mambo yako ukifanya ni mazito, ni kama umefukiwa, haujielewi. Upo kwenye ndoa wala huelewi kama umeolewa au umeoa, huyo mume ni wa kwako, hata wewe mwenyewe unamwambia sikuelewi elewi. Ni asubuhi ya leo ambayo Jehova anataka wainue, na wazazi ambao wako hapa
Hata watoto wako huwaelewi. Shuleni kama huelewi, wakisoma ni kama hawaelewi, nafsi zao ni kama zimefichwa mahali, hawaelewi, wapo tu. Asubuhi ya leo, ngoja Mungu akaseme na hawa watu. Nasikia kuitwa Jesus. Kila kitu kitaisikia sauti ya Jehova. Hata maiti iliyolala ya Lazaro siku 4 ilisikia sauti ya Jehova. Asante Jehova. Waungane pamoja na watu ambao wanalaana katika ukoo wao, wanajijua kuna mistake ya wazi ambayo inawapeleka kwenye laana. Kuna neno limetajwa la laana. Ungana pamoja na hawa watu, tuombe pamoja nao. Jesus. Inueni mikono yenu. Umesikia sauti inakuita.
Wazazi ambao wana watoto wao wamepotea katika bangi, madawa ya kulevya, wamepita mapito ambayo wazazi wao wanawaona wamepotea, na wana sauti ya uchungu inalia ndani mwao. Lakini pia kuna watu hapa ambao usiku wakiwa wamelala wanaitwa na waganga kwa majina yao. Unasikia sauti zinakuita usiku, unaitwa na majini, unaitwa na mapepo. Unasikia ukitajwa majina usiku na sauti ambazo zifahamu. Ukitembea njiani unasikia ukiitwa. Asubuhi ya leo Jehova ameniambia hakuna kitu ambacho hakitaisikia sauti ya Jehova. Utaitwa kutoka pale mahali ambapo umezikwa, katika majabali, katika mapango, katika mawe, katika miti, katika misitu minene, katika jangwa, pale ambapo umefungiwa, Jehova atakuokoa kutoka huko. Watu ni wengi sana. Wewe simama tu pale ulipo sasa, nyoosha mkono wako. Na kabla sijawaombea ninyi wote, na neno moja tu. Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu ndiye anayeita. Na maana ya hii sauti, uko wapi? Kitu cha kwanza ni wokovu. Kitu cha kwanza kabisa ni kuokoka. Mwanadamu anaitwa na Mungu atoke dhambini aingie kwenye uzima wa milele. Na wale ambao wameisikia sauti ya Jehova wakiwa magerezani, wakiwa barabarani, wakiwa mahospitali, wakiwa kwenye mabarabara, kwenye usafiri, kwenye maduka yao, wakiwa wamelala vitandani mwao, umeisikia sauti ya Bwana kupitia mahubiri haya, na unajua ya kwamba umemtenda Jehova dhambi na unataka kumgeukia Jehova. Na ninyi ambao mko kwenye ibada hii, hebu nyosha mkono yule ambaye haujampokea Yesu. Ninaona mikono mingi. Nyosha mkono wako kabisa juu ili tuweze kuomba. Nataka niombe pamoja nawe pale ulipo. Unaokoka, unampokea Yesu. Asante Jehova. Nyosha tu ili nikuongoze sala ya toba kwanza. Yesu Kristo Mwokozi aliyekuita aanze kuponya maisha yako pale ulipo. Naomba sasa mrudie pamoja nami. Watu hawa ni wengi mno. Rudia maombi haya pamoja nami ya toba. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi wa ulimwengu. Umeniita nitoke dhambini, katika laana na misiba na mitego, nami nimeisikia sauti yako Bwana. Ninatubu na kuungama. Naomba unisamehe, unioshe kwa damu yako. Tangu sasa mimi nifanyike kuwa mwana wako. Unikomboe kwa damu na kwa nguvu ya msalaba nifanyike kuwa mtoto wako. Tangu leo
Yesu Kristo, ingia maishani mwangu. Nimeisikia sauti yako. Tangu leo nifanyike kuwa mwana wako, tangu sasa na hata milele. Na ukalifute jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Tazama, mimi ni mtumishi wako, nijazwe na nguvu ya Roho yako Mtakatifu. Anza safari ya wokovu katika maisha yangu. Ruhusu Roho Mtakatifu aniongoze, e Bwana, kwa jina la Yesu, amen. Endelea kunyosha mikono yako tukuombee. Baba, ninawaombea watoto wako hawa waliokupokea. Umesema tukikukiri mbele za watu utatukiri mbele za Baba na malaika. Na watoto wako hawa wamekukiri, e Bwana. Ninaomba sasa ushughulike na maisha yao, uyaponye maisha yao kabisa, uwafanye kuwa vichwa na wala si mkia. Tangu leo na hata milele, waitwe watu wako, miliki yako, watu wa ukuhani mteule, taifa takatifu, watu wako Jehova, wakaongozwe nawe, wajazwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninavunja vifungo vya dhambi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mamlaka zote za giza tunazibomoa kwa jina la Yesu. Nguvu ya dhambi toka kwenye maisha ya watu hawa, uasi na laana achia kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Jehova, libarikiwe jina lako. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu. Wabariki watoto wako sasa na hata milele. Wote na tuseme amen. Inua mikono yako, mpigie Jehova makofi mengi. Kazi ya kumwokoa mwanadamu ni kazi ya ushuhuda na ya ushindi mkubwa. Haleluya! Wewe ambaye umempokea Yesu, shiriki pamoja nasi katika fellowship zetu. Endelea kuhudhuria katika ibada za maombi, na kipekee kwenye ibada za maombi za kila siku, hata kwenye ushirika huu na mahali pengine hapo ulipo ambapo unajua kabisa kuna maombi, ukaukulie wokovu, na Jehova ataendelea kuonekana katika maisha yako. Mungu akubariki sana sasa na hata milele. Amen. Haleluya. Sasa naomba tutakwenda kufanya maombi kwa ajili ya yale ambayo nimeyataja na wale ambao wamekuja kwenye hayo maombi na wale walioko mbali wanaofuata maombi haya. Nyosha mikono yako miwili juu sasa na urudie maneno haya pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, nimeisikia sauti yako, umeniita kwa jina, nami nimesimama sasa. Uangalie haja ya moyo wangu na kiu ya roho yangu. Nimekuwa kwenye vichaka, nimefichwa miaka mingi, na saa imefika nafsi yangu ipate kukombolewa. Ninakuja kwako Jehova, nikiuliza nguvu yako ya ukombozi. Ninajua kwako kuna mavazi ya ngozi yale ulimvalisha Adamu na Hawa. Ninajua kwako kuna upinde, ni agano la ukombozi ile uliyomwapia Nuhu. Ninajua kwako kunayo damu ya Yesu inayosema mema kinyume cha mabaya yote katika maisha yangu. Na kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninaitwaa damu ya Yesu sasa. Ninavunja matambiko ya kila namna, laana katika familia yangu na katika ukoo wangu na katika uzao wangu. E Mungu naye rehemu, ninavunja hiyo laana kwa damu ya Yesu. Katikati ya hukumu, e Bwana, kumbuka rehema zako. Katikati ya ghadhabu, kumbuka neema. Pawepo na upinde katika maisha yangu, pawepo na upinde katika mipango yangu, pawepo na upinde katika familia yangu. Uwepo upinde, e Bwana, uwepo upinde, e Bwana, uwepo upinde, e Bwana, iwepo rehema, e Bwana, iwepo neema, e Bwana, uwepo msamaha, e Bwana, na tukaponywe kwa jina la Yesu. Leo ni
Nimeuona upendo wako Jehova. Wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu unayenipenda. Ninajitoa kwako sasa. Umesema utayafuta machozi yangu katika macho yangu. Saa imefika, uyafute machozi yangu, uyafute machozi yangu, utulize kilio changu. Mikononi mwako kuna makovu ya misumari kwa ajili yangu. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa. Ninayaona machozi ya moyo wako mama, ninayaona machozi ya moyo wako baba. Hebu piga kelele mbele za Bwana. Wewe unajua ni wapi ambapo umekwama, umefichwa. Asubuhi ya leo wachungaji wanapokuombea, unatoka kutoka mahali fulani mpaka mahali pengine. Endelea kuomba, omba, omba, omba. Sijakuona ukiomba. Simama mbele zake, omba mbele za Bwana. Uwepo wa Jehova uko hapa sasa kukuhudumia. Ninaona kuna kilio kiko ndani yako, yapo machozi ambayo unayo ndani, wala usiyazuie. Acha hayo machozi yatoke mbele za Bwana. Kuna upinde, kuna rehema, kuna neema, kuna msamaha wa dhambi, kuna kuponywa, kuna kuachiliwa. Yupo Bwana wa mabwana, atakuvalisha mavazi ya ngozi. Kuna aibu inakufuatilia, watesi wako wanaingoja aibu yako. Jehova hatakuacha ukaona aibu. Yeye hatakuacha ukaona taabu. Yeye hatakuacha ukaona mateso. Yeye hatakuacha ukapita katika hicho kilio miaka mingi. Kuna upinde, kuna upinde. Ninauona upinde kwenye hiyo ndoa, nauona upinde kwenye hiyo familia, nauona upinde kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo huduma ya kikanisa. Ninauona upinde. Yes. Jehova, ni hawa ninaowaombea watoto wako wote kwa majina yao. Ninawaombea wale ambao wamesimama madhabahuni pako, wale wanaosikia, waliofungwa na laana, walioshikwa na kuapizwa. Asubuhi ya leo Jehova, ninatangazia kufunguliwa katika maisha yao. Haya, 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 laana za kila namna, mapepo, majini, mizimu, ndivyo mnavyotoka, ndivyo mnavyovunjika kwa jina la Yesu. Ninaachilia majeshi ya malaika na zifunua ghala za silaha za Jehova na upako wa mafuta mabichi yavunjayo nira, ule sauti ya upendo Jehova iliyopenya katika bustani ya Edeni. Ndivyo ninavyowaita watu hawa, wale waliofichwa katika majabali, katika mapango, waliofanyiwa maibada ya mazishi, wale ambao wamezikwa. Haya, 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 ninawaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndivyo unavyotoka mapepo ya kila namna, mizimu ya ukoo, laana zote, mnatoka kwenye hayo mashimo, mnatoka kwenye hiyo balaa, unatoka kwenye hiyo kesi, unatoka kwenye hiyo mizimu, unatoka kwenye hicho kifungo, unatoka kwenye huo msiba. Yes, Efata, in the name of Jesus. Funguka. Hey, ndivyo unavyofunguka. Asante Yehova, asante Yesu. Ndivyo anavyotoka baba yule, ndivyo anavyotoka mama yule, ndivyo anavyotoka na yule kijana, ndivyo anavyotoka yule baba, ndivyo anavyotoka kwenye mashimo yale ambayo nafsi zao zilifukiwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasema na mapepo yote, nasema na majini, hamtaizuia sauti ya Jehova inayowaita watu hawa. Mizimu hamtawazuia watu hawa. Wachawi hamtawazuia watu hawa. Toka! Yes, toka kwa jina la Yesu. Uwe huru sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mapepo yote tunayawashia moto, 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 moto ulao. Hamtakuwa na stamina. Hekima yako si kitu, maarifa yako si kitu, ufahamu wako si kitu. Kila mahali ambapo nafsi yako ilifungwa, asubuhi ya leo tunautoa ufunguo wa Alfa na Omega. Efata, ndivyo unavyofunguka, ndivyo unavyofunguka. Waliofungwa matumbo yao wanafunguka kwa jina la Yesu. Waliokuwa wamefungwa katika biashara, ninawatangazia kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwa wamefungwa katika familia, waliokuwa wamefungwa katika fahamu, watoto wanashindwa kusoma na kuelewa, ninawafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Efata, in the name of Jesus.
Waliokuwa wamefungwa na mapepo, ndivyo mnavyofunguka, ndivyo mnavyofunguliwa. Waliokuwa wamefungiwa katika makaburi, mnafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunawaweka watoto wako hawa mikononi mwako. Uwepo wako ajabu na nguvu zako za pekee zikapate kuonekana. Asante maana umeituliza mioyo yao leo. Asante maana umebadilisha taabu yao. Asante maana umeituliza misiba katika maisha yao. Umewatoa mahali ambapo walikuwepo. Wamama wamepokea watoto wao tena. Wale waliokuwa wamevuta bangi wamegeuka kuwa machangudoa. Baba, saa imefika ambayo unawaita kwa majina yao. Hakuna kitu ambacho kitawazuia. Bangi haitawazuia kwa jina la Yesu, wala ulevi hautawazuia kwa jina la Yesu. Uchangudoa hautawazuia kwa jina la Yesu. Mapepo hayakuwazuia kwa jina la Yesu. Jehova, ukawabariki watoto wako sasa na milele. Asante Bwana, maana umenyesha mvua ya neema. Hiyo familia iliyokuwa ina laana imefunguliwa tangu sasa kwa jina la Yesu. Waliokuwa wagonjwa wamepokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uwabariki watoto wako. Baba, uonekane katika maisha yao. Asante kwa sababu hautawaacha. Asante kwa sababu hautawapungukia. Asante kwa sababu umenyesha mvua ya neema juu yao. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Inua mikono yako juu ya kichwa chako, mpigie Jehova makofi mengi. Oh Jehova, asante kwa sababu umeona kilio na machozi ya watoto wako.
Imepotea kama wale mamajusi nyota ilipopotea walipokuwa wanaingia nyumbani kwa Herode. Umepoteza direction. Nyosha mikono yako nikuombee tena asubuhi ya leo. Nikubariki kutoka nyumbani mwa Bwana, na wewe utabarikiwa. Yesu Kristo aliyesema ataifanya njia, ataifanya njia katika maisha yako. Bwana Mungu, ninawaombea watu hawa ili uwabariki. Wamepoteza mwelekeo kabisa. Wewe Mungu ndiwe mwenye mwelekeo wa kutosha katika maisha yao. Wewe ndiwe mwenye direction. Ni wewe uliwarudishia wamamajusi ile nyota wakaiona, na hawa utawarejeshea tena njia waweze kuiona. Jua limezama mchana, e Bwana, utakuwa nuru yao kuwamulikia njiani. Na mimi ninawabariki nyumbani mwa Bwana ili wapate kubarikiwa milele. Kaskazini haitazuia mbaraka wao, wala mashariki haitazuia, wala magharibi haitazuia. Mbingu zitafunuka na nchi itapasuka juu yao. Baba, ukawabariki, na Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Mkaitwe heri, mkang'ae kama mwanga wa anga, mkayaone mambo ambayo hamkuwahi kuyaona mwanzoni. Na wale mliokuwa mmelaaniwa, haitatajwa laana kwenye vizazi vingine vingine nyuma yako elfu nzima, hapatakuwa na hiyo laana, wala magonjwa ya laana hayatatajwa kwenu. Nami nimekubariki nyumbani mwa Bwana kwa mamlaka ya mbaraka niliyopewa na Jehova, kusimama madhabahuni pake kama kuhani na mchungaji. Nimekubariki nami utabarikiwa kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Waliobarikiwa wangempigia Jehova makofi mengi ya shangwe na vigelegele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama kuna waanga, kuna wachawi, kuna maadui, kuna watesi waliokuwa wametaja neno la laana juu yako, kama wale mabikira Adamu alileta shida, Bikira Yesu akaiondoa. Kama vile ambavyo Bikira Hawa alileta shida, Bikira Mariamu akaiondoa. Kama vile ambavyo ule mti ulileta shida na mti wa msalaba ukaondoa. Amina baraka. Kama kuna kitu ambacho kimekulaani, na mimi nasimama kama mchungaji kukubariki, na utabarikiwa wewe na vizazi vyako vyote kwa jina la Yesu Kristo. Nimesimama upande wa baraka zako, ninakubariki kwa jina la Jehova, na utabarikiwa sasa na hata milele. Wale ambao wamekubali huo baraka wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele vingi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, basi ninyi mliosimama hapa, mkumbatie jirani yako, mwambie hongera sana, maana leo umeisikia sauti ya Jehova na taabu yako hautaiona tena milele kabisa.